Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi kama msanii nimeona rais wetu kaanza kwa kasi nzuri, kasi ambayo nadhani wengi wengi pengine hawakuitarajia na walioitarajia pia hawakuitarajia kwa staili hii. Kwa hiyo niseme kabisa kutoka moyoni kwamba kwa kasi anayoenda nayo, kama ataenda na kasi hii hii mwanzo mpaka mwisho, basi tumepata Tanzania mpya, tumepata Tanzania yenye matumaini. Kabla ya hapo watu walikuwa wanahisi labda atafata mfumo ule ule, lakini naona kama anaenda tofauti kidogo. Kwa hiyo kila kitu ambacho nakiona mimi nafurahia kila kitu ambacho nakisikia, kwa sababu naona wanyonge wengi wanafurahia, japokuwa kuna watu watakuwa hawafurahii, na inawezekana wale waliokuwa wanamshangilia sana mwanzo ndo hawafurahii kuliko ambao walikuwa hawamshangilii mwanzo. Kwa hiyo hilo nalo linawezekana. Spidi hii ni spidi ambayo kiukweli kabisa yani mtu anaweza kuhisi kwamba yani anaweza kuhisi kwamba ni rais ambaye katoka kwenye chama pinzani, kwa sababu system ya vyama vyote ambavyo vimekuwa vikiongoza nchi kwa nchi yoyote kwa muda mrefu vimekuwa na system yao ambayo vimeshajiwekea kwamba hata ufanyaje huwezi kutoka nje ya hiyo system. Lakini kwa jinsi alivyoanza, anaanza kama kutuonyesha kwamba amekuja yeye kama yeye, na hata ukiangalia uteuzi wake, tunasubiria uteuzi wa mwisho wa mawaziri ambako naamini na huko hatachemka pia. Tunatarajia kuona sura nyingi mpya, lakini hata tukiona sura ambayo ni ya siku zote, lakini iwe sura ambayo inaaminika, sura ambayo italeta matumaini, na naamini atafanya hivyo kwa sababu spidi yake ni spidi nzuri sana aliyoanza nayo.
Timbulo Timbulo ndo jina ambalo watu wananifahamu. Mi binafsi kwa mtazamo wangu ni kwamba kwanza nimpongeze sana rais ambaye ameingia madarakani. JPM ni moja kati ya marais ambao naweza kusema ni wa kuigwa na ambaye hajawahi kutokea Tanzania. Sina maana ya kukosoa uongozi uliotangulia, ila kitu ambacho anakifanya amekuwa anatu prove wrong hata watu ambao tulikuwa hatutegemei. Labda watu wengi nafikiri kile ambacho walikuwa wanakitegemea kutoka kwake amekifanya extra, so ameenda extra miles kwa kipindi kifupi sana. So mimi binafsi kwa mtazamo wangu naona kwamba ni aina ya rais ambaye tutaona makubwa sana siku za mbele. Moja kati ya vitu ambavyo vikubwa sana amevifanya kwa mimi binafsi vimenigusa zaidi ni kuamua kutoa billions of money ambazo zilikuwa zinatakiwa zitumike kwa ajili ya sherehe ya siku ya uhuru, amezitoa kwa ajili ya kutengeneza barabara kutoka Morocco kuja Mwenge. So iko ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo amevifanya, pia kuondosha matumizi ya hela ambazo zingetumika nyingi kwa ajili ya sherehe ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike Dodoma. Pia ile ni hatua kubwa sana kwa rais ambaye ana muda mchache kwenye madaraka yake toka ambapo ameingia uongozini namaanisha. Ni rais ambaye kwa sasa hivi mimi binafsi naona ama tunafahamu kwamba ana muda mchache sana, pengine ni miezi 3, sidhani kama imekatika toka ameanza kazi, lakini amefanya makubwa sana. So mimi binafsi naamini katika JPM, John Pombe Magufuli.